Na ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Huu ni wasiyatul awwalina wal akhirin, ni wasia ambao walihusiwa na wasia huu wa mwanzo kabla yetu, na ndio wasia wa mwisho katika ummati Muhammad wanaopaswa kuhusiana kila wakati. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna siku alipata mwaliko kutoka kwa bwana mmoja akiitwa Abu Shuaib. Mwaliko huu ulikuwa ni mwaliko wa chakula, na yeye Bwana Mtume mtukufu wa daraja ndiye aliyetoa maagizo na mafundisho vipi tuamiliane na wito wa aina hii, vipi tuuchukulie wito wa aina hii. Akamwambia aliyekuwa pamoja naye wakati huo miongoni mwa wanafunzi wake masahaba wa Mtume, katika hadithi sahihi aliyopokewa na Imamu Bukhari na Muslim na Imamu Nasai na wengineo, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha. Angalia maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nataka sisi ambao tunaalikwa mwaliko wa mlo wa chakula tujue ule mwaliko kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam kauzungumzaje? Alwalima. Wa maana alwalima ta'amun yud'a ilayhi an-nas lihadithati sururin mithli an-nikah au al-aqiqa au ma'duba lihifdhi al-Quran al-Karim. Alwalima maana yake ni chakula ambacho kina mnasaba fulani wa furaha. Alwalima ni chakula kilichotengenezwa kwa jambo la furaha kama vile harusi, na mara nyingi ndio ikiitwa walima ni chakula cha harusi, lakini ulama wanasema pia kama vile watu waliokuwa wametahiri labda wamemtahiri mtoto wao khitani, weka sadaka fulani au aqiqa, baada ya siku ya saba kuzaliwa mtoto wakafanya chakula kwa ajili ya mtoto, yani iwe ni sadaka yake aqiqa, au hifdhi alquran, labda mwanawe kahitimu kahifadhi Qurani, ana furaha kuonesha furaha yake, akaandaa sadaka fulani kwa ajili ya mambo kama hayo. Lakini hasa hasa ikizungumzwa walima kwa itlaqi hivi, ujue kwamba moja kwa moja tunakwenda katika chakula cha harusi. Hivi vingine wanachuoni wamekhtalifiana mno kuhusu wajibu au ni mustahabu au ni fardhu kifaya au ni fardhu aini. Ujue umuhimu wa walima, mpaka wanachuoni wakakhtalifiana katika jambo hili, kuitikia mwito, yani kwamba nimealikwa, je, kuna wajibu wa mimi kwenda? Je, wajibu wake au hukumu yake ni nini? Na sisi tunazo ahkamul Islam ambazo tumesomeshwa katika wajibu na mandubu na mubaha na haramu na makruhu na mustahab. Je, watu wanapokualika wewe, huu mwaliko huu unachukua hukumu gani katika Uislamu? Kwa hadithi hii ya Bwana Mtume na nyinginezo nyingi kwamba idha du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha au falyatiha, yeyote atakayeitwa Yani atakayealikwa miongoni mwenu kualikwa walima, chakula hicho cha harusi, furaha, basi na aitikie. Mtume anasema na aende. Walipoitizama hadithi hii ulama wakasema, dhahiru hadha alkalami wujub. Hapa inaonyesha wazi kwamba Mtume anawajibisha jambo hili kwamba ni wajibu wewe kuitikia mwito, alwujub, kwa sababu amri yaktadhi alwujub, labda kuja qarainu ambazo zitakuwa zina isarifu wujubu hii kuipeleka katika sunna au muakada au mustahabu au mubaha na vitu kama hivyo. Lakini kwa dhahiri ya maneno ya Mtume hapa ni kuonyesha kwamba kuitikia mwito, kama mtu kaja kukualika kuhusu jambo la walima, ni wajibu wewe kufanya vile. Na ndio maana ukialikwa pahala unaona kuna umuhimu wa kwenda, sio utashi ule, unafanya vile talbiyatan li amri rasulillah, sio unamwambia bwana kwa heshima yako, lakini heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hujaiona. Sio amri yako, lakini amri ya Mtume hujaiona. Kwa sababu mara nyingine unaalikwa na mtu, kwanza unamtizama, huyu ataenda kunilisha nini mimi? Huyu ananialika kitu gani? Si bora nimwambie mke wangu tu anipikie chakula kile cha kawaida kuliko kuitikia mwito wa huyo mtu. Atakwenda kunilisha vibua na mihogo na maharagwe na nini. Unamtizama alafu unamhukumu bila ya kujua huu wito huu aliyetuambia tuitikie ni nani. Lakini pia ukiona mtu anakuja kwako baada ya kumwalika, fahamu yule mtu kwamba si kwamba amefuata tu kile chakula, si kwamba ni mroho sana kwamba da ule ukimwalika tu usimjaribu bwana, si kwamba mtu anapapia tu kwamba amekosa, anafanya zaidi ya kile ambacho anakijua. Mimi nakuja kwa sababu kuitikia wito ni wajibu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi wetu vile vyakula ambavyo tunaalikwa nyumbani kwetu kuna vyakula vizuri kuliko vile. Wengi wetu vile vyakula tunavyoalikwa, mapishi ya wake zetu ambao tumeacha kule kwa ajili ya vyakula vyao ni mazuri kuliko yale, lakini kuna kitu kingine zaidi ya kwenda kule tunakifuata. Dini inatuamrisha nini sisi katika mambo ya kualikana? Hicho ndo kitu muhimu. Si kwamba umekosa biriani nzuri wala pilau wala chakula kizuri ndio maana umeitikia mwito. Hapana, umeitikia kwa sababu Mtume anasema idha du'iya ahadukum ila alwalimati falyulabbi falyati, aende atekeleze wito katika zile huququl muslim ala akhihi almuslim, raddu salam, ijabatu da'wa, tashmitu al-atis, iyadatu al-marid, tashyi'u al-janaza, wa idha istansahaka fansahahu. Zile tano au sita katika baadhi ya riwaya za hadithi, yani haqqul muslim ala akhihi almuslim, zipo haki za Muislamu kwa ndugu yake Muislamu, yani ni haki. Usipoitikia katika haki hizi utakuwa unapata dhambi. Raddu salam, kurudisha salamu. Kumpa mtu salamu ni sunna, lakini kisha kuwa ameshakupa salamu, kuirudisha salamu ni wajib, ni haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia miongoni mwa hizo huquq, ijabatu da'wa, ni kuitikia wito, mwaliko. Kama katika mwaliko ulioalikwa una hakika kwamba ninakoalikwa hakuna mambo ya haramu, hakuna mambo machafu, hakuna mambo mabaya, na uwezi ukajua hivyo mara nyingi mpaka uende. Ukienda ukiyaona mambo yasiyokuwa Uislamu unayapenda, una haki ya kuondoka, kwa sababu umeona munkar, Ukiweza kuondoa kwa kumwambia, kwa kumnasihi, kwa kumwita pembeni, ukamweleza, ukampa kilichokuwa wajibu kwako kwa nasaha, fanya hivyo. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, in lam yastati' fa bilisanihi, wa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika adhafu liman. Mtume ametuambia. Lakini sasa huquq hizi mara nyingi tunaziona zinavurugwa katika society ya Kiislamu. Raddu salam, unaweza ukampa mtu salam asikurudishie salam. Ijabatu da'wa, unaweza ukamwalika mtu mwaliko hasihudhurie bila ya udhuru wowote. Tashmitul atis, anaweza mtu akapiga chafya akasema alhamdulillah, wewe unamtizama tu, unamtolea macho, unamwambia usituambukize mafua hapa, tuondokee. Lakini katika dini akisema alhamdulillah, umwambie sema yarhamukallah, na yarudishe yahdikumullah wa yuslihu balakum. Iyadatul marid, kumzuru, kumkagua mgonjwa katika huquq za Uislamu. Tashyi'ul mayyit au aljanaza, kupeleka mwenzako aliyetangulia makaburini, kumzika katika huquq. Lakini la mwisho kumpa nasaha, akikuomba nipe nasaha. Tutakuta hizi zote katika tulizozitaja hizi haki tunachagua wengi wetu, hii inaendana na level yangu, daraja yangu, mimi kupewa salamu na huyu kuitikia hatuendani daraja moja. Mimi kuitikia mwito wa huyu akinialika chakula, bwana usijisumbue bure, huna cha kunilisha. Huyu akiwa mgonjwa kwanza yeye hana umuhimu wowote katika life yangu mimi, hanijui simjui, hanijui sikio wala ndewe, huyu kafa, si jirani yangu, si chochote, si lolote. Hivi vitu tunachagua, hiki kinaendana na maslaha, hiki hakiendani na maslaha yangu, nafaidika nacho nini, sifaidiki nacho nini. Sio kufaidika wala kutofaidika, dini inasemaje kuhusu hili jambo? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ya Abu Musa al-Ash'ari ambaye pia kaipokea Imam Bukhari na wenziwe, Mtume anasema fukul ani, fukul ani, msaidieni aliyetekwa mateka, kumsaidia kumgomboa mtu aliyetingwa, aliyekuwa na shida, anataka kujitoa pahala fulani, hana uwezo, hana means, wewe una uwezo wa kumsaidia, fanya hivyo, msaidie ajinasue katika jambo zito na gumu. Huyo ndo ani al-asir, mateka. Kisha Mtume akasema wa ajibu dai, na muitikieni muhitaji, kwa maana kwamba aliyewaalika. Jambo la tatu akasema waudul marid. Hadithi hii kataja mambo matatu: fukul ani, ajibu dai, udul marid. Muitikieni aliyeita, yani aliyekualika, na aliye mgonjwa nendeni mkamkague. Ukifika umuombee dua, umliwaze, umpe matumaini. Unaumwa nini ndugu yangu? Ah, tahur insha Allah, shafaka Allah. Usiombe la la nini ni malaria. Kifika kesho wewe una bahati. Usimtishe, kifo ni kigumu, mpe matumaini. Wengi wetu tunawavunja moyo waliokuwa na matatizo. Kwa sababu gani? Muislamu hatakiwi kumuongeza balaa au mtihani ndugu yake Muislamu. Huyu yuko katika mtihani wa maradhi. Wewe unachotakiwa usimuongeze mtihani mwingine. Alikuwepo hapo jirani yetu, tulikuwa na maradhi kama ya kwako, wallahi hakumaliza wiki, hakumaliza wiki. Alafu wewe unaonekana kama manake unazungumza kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu nimemwambia haki. Sisi tumeambiwa tuseme haki bwana. Waqul alhaqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Sasa unaogopa ogopa nini? Unaogopa kifo? Utakuwa mnafiki basi wewe. Hapana, mpe matumaini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru. Yani yassiru, fanyeni wepesi mambo, wala tuassiru, msiyafanye mambo magumu.
Bashiru, wapeni watu bishara, maneno mazuri. Wala tunafiru, wala msiwakimbize watu kwa maneno yenu makali makali. Lakini kuna watu wanahisi Muislamu mzuri ni yule ambaye maneno yake ni makali, haki, upende usipende. Ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuja hivyo, hakuwa hivyo. Sikiliza Allah anapomsifu mtume wake katika Qur'an, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Huyo ni mtume. Kasome mwenyewe tafsiri ya aya hii uone tabia za mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ndivyo alivyokuwa mtume.